Hi, sijui nitasema ni baraka ama ni nini. So today nimeingia kazi kama kawaida, so unajua tuna report kazi yetu by saa 2. So kuingia kazi hivi, first client alikuwa patient from China, alikuwa kwa safari zake. My second client, guess what? Alikuwa a guy from Canada. And something good with this guy kwamba ati akanataka kutengeneza the Guinness, inatoka nini, Guinness something or Guinness Book of Record, anataka kuingia hapo. The guy anatembea from South Africa to Egypt. Sasa hii ametoka South Africa, amefika Kenya na ako anajaribu aingie Ethiopia. The guy has been working for 1 year and 4 days. So tumekuwa na story na yeye akanieleza the journey imekuwa aje. Kuna hiyo video nitawapostia muone, but imekuwa just amazing. How come mtu atoke South Africa kwa mguu akuje hadi aende Egypt? Hiyo kitu ilinishangaza sana, nikajiambia we, people have missions really huko nje. Watu wanajituma. Then there came another client. This one came from Palestine. Hatukuwa tunaelewana lugha kabisa. So ikabidi tukachukua simu, tunaanza kuongea. Natumia translator. Yeye anaongea Kipalestina, unajua anaongea nini? Alafu mimi na translate and pay English, then I reply. So tumeongea na yeye hivyo hivyo hadi conversation ikaisha, but imekuwa fun na nimemwelewa, tumesaidiana tukamaliza. All I can say, leo nimekuwa funny kwangu kabisa.